Na hapa ametoka kwa mganga wa kienyeji, mambo ndio yakaharibika. Amesafiri kwenda kutafuta mganga kienyeji huko Handeni, lakini mambo ndio yakamharibikia.
Mchungaji alikuwa amechapa suti ya maana na nini, lakini mbona wewe kawaida? Mimi mbona najisikia vibaya na umu, alafu sasa mimi siamini baba anachoniambia. Akaniambia nakwambia, mimi nakwambia kitu kimoja, amini ninachokwambia. Nikamwambia sawa baba. Nilipokoka ile siku ya Jumapili, sikutambua kilichoendelea, nilifahamu baada ya Jumatatu kitu kilichoendelea, kwa sababu pia nilikuwa sina ratiba ya kwenda kwenye mkutano, wala nilikuwa sina ratiba ya mkutano wowote, kwa sababu pia kidogo nilikuwa ni mnywaji. Kwa sababu hiyo siku nilikuwa kweli nimeweka mambo, kwa sababu alafu kwanza nishangaa nifikafikaje pale. Sasa kesho yake asubuhi nikaanza kujiuliza itakuwa kwaje. Rafiki yangu hapo nikakutana naye akaanza kunisii. Sasa akana mimi kana namsikiliza, tunasema huyu anachoniambia mbona simuelewi, hata nisaidia kwenye maisha yangu, na wakati nilikuwa na biashara zangu hela zimeisha, mtaji umeisha, wazazi wangu wamefariki, huyu bado simuelewi, nilikuwa na bado sio sawa. Basi huyu jamaa akanienda akaniambia, wewe ni rafiki yangu, hebu jaribu Jumatatu uje. Basi nikawa nimekaa, lakini nikawa namwambia mimi nina changamoto, mimi huwaga silali, sipati usingizi. Akaniambia leo utalala sana. Nikamwambia yule jamaa ananiambia kitu gani? Na ni kweli nililala sana, sio kidogo. Jumatatu nikaamka na ujasiri. Nikasema yule jamaa aliniambia nitalala sana, kweli nililala sana, nikapata usingizi. Usingizi nilikuwa napata, nikipata usingizi napata usingizi kama wa shida, yani naona kama nakimbizwa, napigana, yani vitu vya ajabu ajabu. Yani usingizi wangu unakuwa na yani wa taabu. Basi kweli nikalala vizuri. Nikaanza kupata furaha, nikasema kumbe napata usingizi kweli. Jumatatu nilifika muda saa 8. Basi nilipofika nilimkuta rafiki yangu hayupo, nikaa nimekaa. Nikakaa namsubiri mchungaji. Lakini wakati nilikuwa na changamoto pia ya tumbo, tumbo langu linanisumbua, alafu sina nguvu. Yaani nikitembea kipanda mlima kama hivyo nachoka. Basi baadaye nakutana na mchungaji. Mimi sikujua kama ni mchungaji wa hapa. Akaja tu kawaida kawaida, akanikuta habari yako nzuri, unaitwa nani? Nikamwambia, akaniambia njoo tukae hapa. Basi nikakaa naye. Cha kwanza naweza kumwambia baba, nilimwambia baba, mimi na changamoto. Mimi kuna vyakula sili. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia mimi na tatizo la vidonda vya tumbo, na hapa nilipo sasa hivi bado sisikii vizuri. Akaniambia leo ni siku ya kikomo, sidhani kama itaendelea tena. Nikawa namshangaa baba anavyoniambia. Basi nilipotarajia nikajua kama ni mchungaji. Mchungaji alikuwa amechapa suti ya maana na nini, lakini mbona wewe kawaida? Huyu ni mchungaji kweli? Moyoni lakini basi akaniambia leo nakwambia ukweli, itakuwa na kikomo. Sasa tumekaa pale kwenye mti, kuna na kampera pale. Basi nimekaa na baba, baba akaniombea kwa uzito sana. Aliponiombea nikasikia tumboni kwangu kama kumepita kitu hivi, ila sikumwambia chochote. Basi akaniambia ni vitu gani ambavyo tumii. Nikamwambia mimi kama maharage sili, dagaa sili. Akaniambia mbona ulikula dagaa? Kuna muda ulikula dagaa? Nikamwambia ndio. Akaniambia unajisikiaje? Nikamwambia tumbo langu lilikata tu mara moja, lakini nikashindwa kuelewa kilichoendelea, nikapata tu usingizi wa kutosha. Basi akaniambia leo patakuwa pana kikomo. Basi nikamwambia baba kweli, yani muone sasa, nasema huyu baba ananiambia kitu gani? Inawezekana kweli? Mimi siamini. Kwa kweli tangu ile siku alichoniambia, mimi niliweka alama yangu na ule mpira ambao uko pale nje. Lakini tangu siku hiyo nakula maharage vizuri, nakula kila kitu vizuri, na bado mwili wangu uko fiti. Kuna mambo ambayo nilikuwa siwezi kufanya, siwezi kutembea kwa kasi, siwezi kufanya kazi ngumu. Lakini pia nilichokuja kugundua ni kugundua kwamba pombe inaathiri kwa kiasi kikubwa, sababu nakunywa pombe temporary, nakunywa pombe hata nife, nakunywa hata kutokula ili nife, lakini sifi. Maisha yanaenda vizuri hivyo hivyo, yani hivyo nakuja mpaka nakuja kukuta mzee, nilishangaa sana. Mpaka sasa hivi na nguvu, nafanya kazi sichoki, naweza kutembea kwa sehemu ndefu, nafanya kazi ngumu. Kwa kweli sina cha kusema zaidi, naomba Mungu asante. Na pia nimshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa najiona mimi ni yatima, mimi sio yatima, na wazazi wangu na nyinyi pia ndugu zangu. Asanteni na wapenda. Mungu Jumapili njema.
Amina, amina. Mungu yupo, Mungu anakupenda. Mungu ni upendo. Yesu aliacha mbingu akaja kwetu kutukomboa, lakini Awadhi anataka kufa, hali anakunywa mapombe afe, na kufa hakufa. Shetani alimsurubu mpaka siku ambayo amekuja kwa Yesu. Siku ambayo amekuja kwa Yesu, Awadhi ananiambia kwanza alikuwa haendagi kwenye mikusanyiko ya watu.
Alikuwa ni mtu ambaye amejazwa roho mbaya za kishetani za kukaa mapolini. Alikuwa anakaa kwenye vichaka tu, ananiambia alikuwa anakaa tu huko kwenye vichaka kama huko. Anasema na pale hata kwenye mkutano ule siku ile ni vile tu kwamba ilikuwa ni jioni, giza limeingia. Ingekuwa mchana sidhani kama ningeweza kufika. Nilikuwa na roho ya kujitenga na watu. Ameona dunia kama imemkataa. Lakini ni mtu alikuwa na maisha yake. Alikuwa na maisha yake, anaishi mwenyewe, ana chumba chake, maisha yake, biashara zake, ila shetani akaja akampiga. Shetani anatesa watu. Mtu ambaye alikuwa na maisha yake mazuri, biashara zake nzuri, akafilisika, akawa mtu wa kulala kwenye mitaro, kulala mapolini, hana maisha. Na hapa ametoka kwa mganga wa kienyeji, mambo ndio yakaharibika. Amesafiri kwenda kutafuta mganga kienyeji huko Handeni, lakini mambo ndio yakamharibikia kabisa. Ila Yesu ni mzuri. Shetani alimpiga kama alivyosema. Tulizungumza mengi, aliniambia mengi. Sio tu kwamba alikuwa hana nguvu, anasema alikuwa akitembea anaanguka. Kwa anaanguka, lakini tangu wiki ile Jumapili umeombewa, sasa uko hapa vipi? Umesikia hiyo hali tena? Alikuwa anaanguka na zimia. Lakini Mungu leo amemponya. Mungu amemtendea makuu ya ajabu. Na yale maroho yaliyokuwa yanamsumbua halali usingizi, aliambiwa tangu Jumapili leo utalala, na akaenda kulala kitu ambacho hakuwahi kukiona. Leo Mungu amemuinua. Jamani, tumshangilie Bwana. Aliniambia mengi sana, lakini ushuhuda wake ni mrefu, sio rahisi kuzungumza wote kwa wakati huu, ila haya aliyopenda mwenyewe atushuhudie. Na mimi nilitamani kwamba labda angekuja kushuhudia baadaye, baada ya mambo mengi kuendelea kuwa mazuri na bora, lakini ameona ashuhudie mapema. Hata ujasiri wa kusimama mbele za watu leo ni ushuhuda kwa watu. Alikuwa hawezi, ameniambia alikuwa hawezi kabisa hata, lakini leo ameweza kushuhudia mwenyewe tena, na mimi sikutarajia kama angeweza kushuhudia, lakini ameomba mwenyewe amshuhudie. Sogea hapa, simama. Tusimame. Bwana Yesu, asante sana kwa ajili ya mtu huyu na kijana huyu ambaye umempenda, umemtoa kwenye vifungo na kuwa mateka wa Ibilisi. Kwa upendo mkuu ulikubali kuacha enzi na utukufu mbinguni kwa ajili ya mtu huyu. Umemtafuta kwa gharama kubwa, umemwokoa. Bwana, asante, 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 kwa sababu shetani hana mamlaka tena juu ya maisha ya Awadhi. Maisha yake yanabadilika sasa kama alivyoshuhudia. Sasa umemponya kutoka kwa mapepo na mashetani yaliyokuwa yanatesa afya yake. Umemfungua Bwana na kumpa afya njema. Umemjalia kuendelea kulala usingizi mtamu. Umeondoa hali ya kukata tamaa. Asante Yesu, twamwacha mikononi mwako, muujiza huu ukaendelea kudumu maadamu angalipo mikononi mwako, maadamu adumupo katika uwepo na wokovu wako. Dumisha muujiza huu na baraka nyingi zikarejee, uchumi wake urejeshwe sasa katika jina la Yesu la uweza. Bwana, msaidie kusimama katika imani, mjaze vipawa na karama, akawe mtumishi wako, Roho akaumbike ndani yake mtu huyu katika jina la Yesu. Bwana, asante, utaendelea kumpa ushuhuda mzuri na kumwaibisha shetani mbele ya Awadhi katika jina la Mwokozi Yesu tunaomba, amen. Amen. Mungu akubariki. Mungu akaendelea kusimama na wewe na neema ya Bwana endelee kukufunika. Asante sana. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunamshukuru.